Na bajeti ndogo inayotolewa na serikali na isiyokidhi mikakati ya utangazaji inayowekwa na bodi ya utalii nchini TTB pamoja na ushindani katika soko ikichanganywa na madeni makubwa na madogo ndiyo inayochangia kutokufanya vizuri kwa bodi hiyo katika swala zima la kutangaza utalii ndani ya nchi na nje ya nchi kama ilivyotakiwa. Mwanahabari wetu Kibwana Dachi ametuandalia taarifa zaidi.
Kauli hiyo ilitolewa na mwenyekiti wa bodi ya utalii, jaji mstaafu Thomas Mihayo, alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo ameelezea kuwa madeni mengi makubwa yanayotokana na mikataba ambayo TTB ililazimika kuingia kwa maelekezo kutoka ngazi za juu. Ametolea mfano mkataba wa timu ya mpira wa miguu ya Sunderland kutoka nchini Uingereza ambao uliagizwa na Wizara Mama kujengwa kituo cha michezo kwa ajili ya kuinua vipaji vya wachezaji wanaochipukia hapa nchini.
Tukajikuta tuko katika madeni mengi ambayo tukashindwa kuyalipa. Fedha ambazo zinakuja bila kuwa na uhakika mtapata kiasi gani, kuzipangia inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo mnajikuta kwamba mnakuwa hamna fedha za kutayarisha mkakati wa utangazaji, hamna hakika nazo. Fedha ambazo hamna hakika nazo huwezi kupanga mkakati wa utangazaji, na nimesema utangazaji ni fedha.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya utalii nchini Devota Mdachi amesema wao kama TTB wametayarisha mpango mkakati wa namna ya kuboresha utalii wa ndani ya nchi kwa wananchi na ule uliozoeleka wa watalii kutoka nje ili kuisha malengo ya kuongeza kipato kwa taifa pamoja na bodi yenyewe, mkakati ambao unahusisha kuingia mkataba na mashirika kama ATCL, Tanzania Tourism Confederation, TCT, TANAPA na Ngorongoro Conservation Area, ambapo pia inategemewa mabango makubwa yatawekwa viwanja vya ndege kwa ajili ya kuvutia utalii.
First time tumekuwa kwenye kila budget tulikuwa tukiomba pesa ili tuweze kutengeneza mkakati kwa ajili ya soko la ndani. Tunaamini kwamba soko la ndani ni muhimu sana, na lakini lazima tuwe kuna mkakati ambao unatuelekeza tufanye shughuli gani ili watalii wa ndani waweze kuhamasika na kutembelea vivutio hivyo.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.